Nipo hapa leo kama nilivyosema kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wakati wote amekuwa akihubiri kuwa lazima tuwe na taifa lenye utengamano, kustahimiliana, kuvumiliana na kupendana, na kwamba tujue wote tunayo nchi moja ya kujenga. Wote ajenda yetu iwe moja, kwamba tunataka amani kwenye nchi yetu, tunataka umoja kwenye nchi yetu, tunataka mshikamano kwenye nchi yetu, tunataka watu wote, hata kama tutakuwa na dini zetu tofauti tofauti, tukumbuke Utanzania wetu kuwa ndiyo nguzo muhimu ya kutuvuta pamoja, na mwisho wa siku tuwe watoto wa Mungu wema kwa ajili ya nchi yetu na kuifanya dunia kuwa mahali salama pa kuishi. Kanisa hili limejengwa leo sio tu nyumba ya ibada, bali ni sehemu muhimu ya jamii, mahali pa kuhubiri amani, mahali pa kutoa faraja, mahali pa kuhubiri upendo kwa wanaushirika na Watanzania kwa ujumla. Hapa waumini wataweza kupata kimbilio lao la kiroho, lakini pia litakuwa jukwaa kwao la kutoa elimu na mafunzo mbalimbali ya kimaadili, nidhamu na uzalendo na kupenda nchi yao, na muhimu sana kumtumikia Mungu. Kanisa litakuwa chombo cha mabadiliko chanya kitakachochangia katika malezi bora ya watu na kuimarisha mshikamano miongoni mwa jamii yetu.